Kama utanieleza ubovu na mimi nikikueleza ubovu, na ndio makusudio ya hadithi. Kama kila mmoja akibainisha aibu iliyopo ile iliyopo katika bidhaa alionayo, wabayana in sadaqa, ikiwa ni wa kweli kwamba kuuziana kweli, hawa wako katika ukweli na wakabainisha aibu ya bidhaa, burika lahuma, patabarikiwa kwa hao wawili, fi bai'ihima, ndani ya biashara yao hiyo kutoka kuna baraka. Ambao hadithi inaashiria nini? Ukweli katika nini? Katika biashara. Na ukweli katika biashara faida yake nini? Kunapatikana baraka. Ina maana kinyume chake, kama biashara hazina ukweli hakuna baraka. Na ndio hali tunazoishi sasa hivi kwamba watu wana mabiashara lakini baraka biashara inakuwa hakuna. Na tukisema baraka ni ile kheri, ni ile kheri inakuwa nyingi ndani ya baraka. Kuna kheri nyingi ambayo unaipata katika biashara, kheri nyingi unaipata katika biashara. Inawezekana biashara yako ni ndogo, lakini kunapatikana kheri nyingi. Lakini tuangalie leo mfumuko wa biashara, biashara ni nyingi lakini baraka hamna. Watu wanapata mapesa, kupata mapesa, lakini inakuwa mtu kila mmoja hali ngumu, hali ngumu, hali ngumu, humjui tajiri, humjui maskini, kila mmoja hali ngumu. Kwa ina maana inaonekana wazi kwamba hakuna nini, hakuna baraka ndani ya biashara kutokana na uongo. Wengi katika wafanya biashara ni waongo. Leo mpaka mmoja katika mfanya biashara wa mchele anaambia mchele unaoshwa na mafuta ya kula. Jamani, hii balaa. Yaani mchele ulioshaka siku nyingi, kwa hivi ili ung'ae, ukikaa katika soko onekana unang'aa, watu wanaingia sehemu wanauosha ule na mafuta, kisha unaanikwa, ukishakauka unarudishwa, ukija pale mchele safi unang'aa, ukipiga hivi unanukia, kumbe umeoshwa. Wewe ni mfanya biashara mchele anaambia hivi. Oh, hiyo ndio chakula hiyo sasa inaenda tumboni, kumbe mchele ushakaa na kukaa, watu wanakuja jua mchele mpya, mchele mpya wanakula, kumbe matatizo. Na vitu vingine ambao tunauziana ambao visha expire, baadhi vinauzwa vitu ambao vyakula sio vizuri, vibovu, vinawadhuru watu katika afya zao, na mingineo unauziana mavitu mabovu. Leo hii mtu unachukua siku mbili. Kwa wale ambao watu wa mapikipiki, unafunga, ukifunga nati yako kwenye pikipiki yako ufunge vizuri, ukikaza mkono na kata hiyo nati, sawa? Kuna baadhi ya nati ukifunga hivi, ukisema unakaza mkono kidogo unakuta umetoka na spana nati imekatika. Sasa hii jamani, hii ni kweli, ni haki? Hii ni haki au ile nunua leo kesho uje tena? Yaani si haki, ni dhulma, watu wanadhulumiana wallah.